Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wateja wangu wa nani wa nini wateja wangu wa mwanadada vipi
Na usiniambie tukifika huko.
Mmegombana tena jamani. Mbona mnagombana tena?
Fundi mwenye kichefuchefu.
Huyo kwa ni fundi?
Fundi je?
Kwenye cherehani anatosha.
Anatosha. Kiti chake Kajikausha.
Sasa fundi mbona hivyo? Fundi mbona hivyo jamani? Fundi anatosha yule kwenye cherehani. Cherehani anatosha jamani. Fundi mbona hajaelekea? Fundi kajazia.
Katengeneza kiti cha dabu.
We, maanake cherehani ndugu yangu pale kwenye cherehani unakaaje? Fundi yule alivyojazia. Sasa hapo mitihani, Dada kajazia yule analishape. Ah, jamani wateja wetu wa vitambaa tuna seli pia. Tuna vitambaa vya shilingi 4,000 kwa ajili ya Ramadhani, tumepunguza vitambaa. Na tuna vitambaa vya shilingi 5,000. Wale wateja zetu tuna mzigo mpya tumeingiza mzuri sana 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 sana, shilingi 5,000 mita. Na wale wateja wetu jamani, fundi ndo gari lake ile pale, anaondoka fundi, anakuacha fundi shoga, anakusubiri au ameenda kugeuza fundi? Haya, okay. Wale wateja wetu wa mzigo mpya wa English Satini tumeingiza mzigo mpya kwa shilingi 5,000. Wale wateja wetu wa sale, jamani, vitambaa vipo dukani, mita shilingi 4,000 tu. Karibuni sana na tunawapenda sana. Tuko Sinza Afrika Sana, karibia na Ambience Club. Duka letu haliko mbali, tuko Sinza Afrika Sana, karibia na Ambience Club. Hapo tuko na ba. Ukifika hapo kona ba utaona pua la Baba Levo limekuja hivi. Sijasema mimi, Mama Dangote wewe.
Mwambie dada itafuta namba yake ni
Ukifika hapo kona ba utaona picha la nani la Baba Levo, pua tu linaonekana, picha limetangazwa. Hivi ni Pasaka ile ndo yuko hapa au ni Idi?
Idi Mosi.
Idi Mosi eh? Kuna tangazo lake ukifika tu hapo Sinza Afrika Sana utaona bango kubwa la Baba Levo.
Utaona duka kabisa. Baba Levo.
Tena lilo bango anaonekana pua tu. Yaani ukifika hapo ukiona nani tangazo la Baba Levo, basi nyumba ya pili.
Ujua umefika kwa Esma Platnumz.
Nyumba ya pili utakutana na duka langu. Yaani sio mbali.
Karibuni jamani, huu mtandio unaenda Norway. Watu wa Norway bargain.
Huyu mteja wangu wa Norway amekuja kununua mtandio.
Mnakaribishwa, toeni oda nawaletea mitandio.
Mitandio ataipata wapi na nishamaliza. Yaani jamani sijapenda. Yaani Idi angalia sijapenda. Mimi nilikuwa nataka yani sijapenda, yani Ramadhani ya katikati na mimi mitandio nishaishiwe. Inabidi niode tena.
Inabidi tuode mengine Dar es Salaam.
Sasa mpaka nikishamaliza, mpaka nikioda mtandio utafika leo jamani. Si nitakutana na Idi.
Utachelewa labda mtu tuna oda ile, yani siku hiyo hiyo una oda wanaweka kwenye ndege, unaenda kuchukua siku hiyo hiyo.
Itakuwa kama itakuwa kama miti ya Christmas.
Kuna zile oda unaoda siku hiyo hiyo wanakuingiza kwenye ndege unachukua siku hiyo hiyo airport.
Christmas imeisha. Lakini nitauza hivyo hivyo.
Unaoda tu kama nani mtu anasafiri. Unafika siku hiyo hiyo.
Kuna mtu kasema huyo Norway anibebe vitambaa, nipo Sweden.
Hakuna shida. We agiza tu, agiza kwa Daeso hapa nakuletea mpaka Sweden.
Kwani Sweden na nani ni karibu?
Sio mbali, nampelekea.
Kweli?
Yeah.
So mbali?
Yeah, kwa sababu sisi tunaenda kununua chakula, sisi tunavuka pale boda.
Wala. Mnaendaga kununua chakula. Kwani huko Norway kwenu hamna vyakula eh?
Sweden ndo afadhali.
Vyakula vya bei rahisi. Okay.
Wewe toa tu oda yako kwa Daesma, mimi nakuletea mzigo wako mpaka Sweden, usijali.
Kuna mtu kaniambia eti Daesma uko
Niko Bergen.
Uko wapi?
single. Ya, niko single, niko single.
Norway Bergen.
Niko single.
Esma yuko single. Yuko Singapore.
Niko single. Sasa single hiyo si Singapore.
Au singeli.
Labda single.
Ndio single.
Kakosea katika single.
Kwani kakosea naongea. Masha. Masha ni chizi.
Okay, Masa eh.
Esma yuko single.
Na Masha hajaja kufuturu siku nyingi. Asima ananitaga Asima, Asima. Huyo Asma yenyewe yuko single.
Jamani nawahagia.
Unaenda kumpikia mmeo?
Nenda kumpikia mme wangu. Watu wa Bergen, wa Sweden, wa Norway, agizeni oda zenu kwa Daesma.
Jamani.
Nitawaletea, haina shida.
Kweli unawaletea kweli?
Nawapelekea ya kama wanaagiza
Kweli. Lakini wewe unaondoka kesho.
Wanatoa pesa.
Haina shida mpaka Jumatatu.
Wewe ondoka lini? Wewe ondoka lini?
Mpaka Jumatatu.
Wanatuma tu hela kwa world limit.
Ete.
Yeah.
Haya.
Anauliza mama unaondoka nani?
Kwa ukirudi ndo tunalipa au
Fundi gani?
Eh?
DTV.
Hebu achana naye.
Mpaka mwezi wa 6.
TV gani?
Hadi mwezi wa 6.
Unarudi mwezi wa 6? Mwezi wa 6 likizo watoto. Ah, tuletege nguo.
Kwa hiyo nikifika nyumbani naenda huko naenda
Ochukani, Ochuchukani kanaambia nimtaje jamani. Napenda pua yako mama.
Shahidi.
Shahidi.
Itoke unipende basi unilee Esma.
Kwa hiyo naenda kununua mambuzi na nini kule bei kidogo.
Ai, chakufia wahuni wanakula.
Sweden.
Wahuni gani tena?
Kwa hiyo uchumi wao uko chini, kwa hiyo kila kitu kiko bei chini. Norway kila kitu kiko juu.
Unaenda na nini? Na basi.
Ah, unaweza kwenda na ndege na treni.
Wapi?
Yeah, Sweden.
Ah, Sweden.
Finland ndo na meli.
Sweden, eh.
Naenda tu nachukua treni ya usiku kama sasa hivi.
Haka na mimi nataka nikae. Subiri, subiri, subiri.
Ah, karibu.
Subiri na mimi nikae. Sikubali.
Mwenye picha zake hajamaliza.
Nige na huo mtandio wangu wa mwingine ni uweke.
Mwenye picha zake alikuwa hajamaliza.
Ah, mwenye picha zake nini? Ndio tunapiga wote. Ehe, nifanye.
Nuru anapenda kupanda magari lakini kiti anachotumia kwa ajili ya ulemavu wa miguu hakimruhusu kuwa huru na anakutana na changamoto nyingi.
Huu nikeje hivi. Nikeje.
Pamoja na hayo, huwa hachoki kujaribu mambo mbalimbali. Tabia hii inaitwaje?
Weka mtandio hivi kidogo sogezeni.
Je, uadilifu?
Mie.
Hapa shingoni hivi.
K,
Mie.
Ah, mimi hapa hivi.
uvumilivu?
Nikusogezeje jamani?
Napiga picha kidogo jamani.
Ah, sogeza kidogo shingo,
Shingo ilikuwa inaonekana.
Laia napiga picha
sababu shingo ilikuwa
Shingo
kidogo.
haionekani.
ionekane.
Ilikuwa wazi kabisa.
Tuma jibu lako kama
Ehe.
Fanya hivi.
SMS
Shingo yenyewe ya
Hapa.
kwenda
kibonge.
Single.
15054.
Khadija njoo.
Mwarabu wa Zanzibar.
Mwarabu wa Oman, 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 Oman.
Oh my. Nika katika sababu
Kaa katikati hapa.
Niko salama Esma.
Mimi ndo mfupi.
Esma ananyanyuka. Na mimi mwenyewe kanifanya hivi kidogo. Inua miguu.
Sijanyanyuka kweli?
Habari wazazi! Sasa mtoto wako anaweza kujifunza muda wowote na mahali popote
Tayari? Nzuri.
Tayari.
kupitia Ubongo Chat kwenye WhatsApp.
Mimi kwa nishaanza kupiga mapozi mengine.
Tia mapozi.
Anaweza kupata ratiba za masomo, muda wa vipindi kwenye TV au redio na mambo mengine mengi kutoka Akili
Mbona nakuwa niko single? Nakuwa kama siko single, niko single. Mbona simu ya Bisawe napiga vizuri?
Hii hapa kwa.
Wewe, kwa nini simu ya Bisawe napiga vizuri kama kamera?
Hii hapa irudie tena kidogo.
Hizi
Ya kukata.
Kweli?
za kufuata uanze.
Mbona kani kweli? Ah, nisetie na mimi
1.
Si hata inani ataiongeza.
bibi. Mbona simu yangu
Kujumlisha
Hiyo ya kukata labda irudie tena.
unakuwa kama sio single eh?
Ah, rudia tena kipande.
Unakuwa kama hauko single.
120234 kwa jina la Ubongo Chat kwenye simu yako.
Mafuta.
2. Fungua WhatsApp na tuma neno moja kati ya mambo, hi, barka au hello kwenye namba uliyoitunza. Ubongo Chat inatumia Kiswahili, Kiingereza na Kihausa. 3. Sasa unaweza kuanza kuchat. Fuata maagizo utakayopata kwenye ujumbe, kisha jibu kwa kutumia namba au neno kupata unachokihitaji.
Haya.
Tumie maoni yako.
Haya, nimerudi.
Rudi hapo mama.
Nimerudi.
Ah, ulikuwa hujamaliza kwenye
Nimerudi, shika shika Mau, mpe Mau. Nimerudi jamani, wateja wangu, kama nilivyoambia, gauni langu hili nimependezeshwa kutoka kwa ndugu yangu anaitwa J Kube Mitandio, anaitwa J Kube
Tunza namba alama ya
Na mimi naye.
Mitandio. Mama Dangote pia amependeza hizi nguo zetu from India, amependeza kutoka J Kube.
leo uanze kuchat nasi.
J Kube anauza nguo toka India.
Usisahau kuambia marafiki yako.
Nguo nzuri sana kama mimi unavyoniona, nimevaa zangu mwenye nguo yangu ina mitandio, nakshi nakshi za India. Mama Dangote naye kavaa nakshi nakshi hapo, umeona, nakshi nakshi mrembo kutoka kwa J Kube.
Nakshi nakshi mrembo.
Kwa hiyo kama unahitaji nguo nzuri kwa ajili ya Ramadhani ya mtoko ya iftari, au kama unataka nguo kwa ajili ya Idi, basi muone J Kube.
Yuko Da Free Market.
Yuko Da Free Market sasa hivi amehamia, alikuwa Kariakoo, sasa hivi kahamia Da Free Market. Lakini bado nahisi hata hajaanza duka lake, lakini wewe ingia katika Instagram yake, andika J Kube Mitandio, basi utampata. Ana nguo nzuri sana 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 sana.
Iweka hivi. Kwa sababu inatengeneza inakaa vizuri na wewe nani?
Wanawake tunasapotiana, ndugu tunasapotiana.
Hapa sijui.
Kwa hiyo ana nguo nzuri, utapata nguo kama ya kwangu hii hapa ni cotton.
Umeiona nguo maridadi kabisa kama unavyoiona, na Dangote cotton, nguo nzuri sana. Unaona kama mimi unapata na mtandio wake.
Ina kila rangi hii eh.
Ipo kila rangi. Mimi ya kwangu ni nyeupe tu. Iko nyeupe tupu. Basi. Wale wanaotaka nguo za nani za sikukuu, kanzu za wanaume unapata nzuri. Nguo za watoto pia unapata nzuri, sare wewe pamoja na familia yako kwa ajili ya picha za asubuhi unapata kwa J Kube. Jamani, karibuni, muende pale mkamsapoti shoga yangu, ndugu yangu wa karibu sana,
Angalia hivi macho kidogo eh.
Geukia huku afu macho tu ndo kama
rafiki yangu. Hivyo wanawake tunatakiwa tusapotiane jamani, tusioneane choyo.
Geuka kabisa na shingo kidogo eh.
Na ukihitaji mitandio mimi pia ninayo. Ukitaka dela la Kisomali pia ninazo, nauza kwa shilingi 60,000 tu. Karibuni wateja wetu, na wale wanaotaka kununua kanzu za rangi zipo. Yes, kanzu, ana kanzu pia za wanaume, ana kanzu za watoto, anaweka oda kama unataka kuweka oda, kwa sababu aliniambia juzi anasafiri tena, anaenda kuchukua mzigo wa sikukuu. Kwa hiyo wateja wangu muende kwa J Kube. Ukiandika tu J Kube mitandio basi umempata. Ukienda pale ana nguo nzuri sana. Mimi nguo zangu huwezi ukaamini, nguo zangu za Ramadhani zote nilizovaa nimevaa za kwake. Nisiwe mnafiki kama uliniona hizo nguo hizi kama za kinani nani hizi zenye nakshi nakshi kama hivi.
vikaratasi karatasi
Nguo mi Ramadhani yangu yote ya mwaka huu nimemaliza nguo kuvaa kwake. Nguo zote nilizovaa ni za J Kube, na ana nguo nzuri sana za heshima, za stara.
hapa siwezi kutoa.
Yeah. Mama Dangote umeambiwa uje uongee neno, wanataka uongee neno.
Si kwa sauti hii mwenzangu.
Anasema sio kwa sauti hiyo. Sauti yake besti kama la kwangu. Ah, we, sauti yangu hapana.
Bado hajafuturu.
Hata nikifutari.
Bado hajafuturu.
Hata nikifutari sauti yangu ndio.
Ma, unaambia njoo utie neno kidogo.
Karibu.
Mauseto. Wewe unajifungia ushungi kama utakwenda. Maraba karibu.
Karibu mpenzi.
Eso mzee anataka kuchukua begi.
Begi gani? Ha, sasa siyaseme, hajasema mie. Amekaa mwenyewe, mimi kajua anapenda. Haya mambo anayapenda. Haya jamani, ngoja niweke hivi. Mwenye begi lake tayari kashalichukua. Mama Dangote unatakiwa useme, unaambiwa njoo utoe neno moja kwanza hapa.
Basi no, utajaa.
Kweli.
Nisimame hapo nyuma tupige moja afu utanitumia.
Ikiwezekana. Dangote yuko wapi? Dangote yuko kazini kwake.
Nzuri. Desma jamani, kweli.
Unaondoka? Basi sawa.
Sema inshallah.
Tuseme inshallah. Jamani, Ramadhani hii hadi Wiche kanyoa.
Kwenye simu.
Ramadhani imeenda vizuri, Wiche ile minywele yake kama boga.
Taongea kameramani.
Nywele kama boga Wiche amenyoa jamani, Ramadhani imekuja vizuri.
Miaka mingapi? Okay, basi nitakuja nalo kesho uangalie.
Mama Nasibu unaulizwa uko wapi Mama Nasibu?
Nitamletea mao kesho angalie.
Ah. Mama Nasibu, I'm here.
Kuna mtu anasema anamtaka J Kube. Jamani, J Kube, J Kube, J Kube.
Je, kumbe mimi hapa.